Ilikuwa mshike mshike katika fuo za ziwa Naivasha, hali iliyosababisha hasara na majeraha kwa wahusika. Makundi mawili ya wavuvi yalikabiliana, kila upande ukishtumu mwingine kwa ubinafsi.
Hao walienda na nyavu tu kuvua samaki, na wale wamekuja na mapanga kusudi ya kuiba. Sasa unaona, sasa wale wanataka samaki, hawana nyavu but they want fish. Sasa ikabidi walete fujo kule. Mmoja wao, walikuwa watatu, mmoja wao akakatalia samaki. Alipokatalia samaki ndio wakamwekea panga. Hata ni bahati venye alikuwa na hizo nguo zao za kazi, angekatwa vibaya.
Wakawanyang'anya samaki na kuchukua. So walipowanyang'anya samaki pia wakakatazwa na wakaumiza hao vijana.
Wafanyabiashara hapa ufuoni sasa wanataka mgogoro huu kuingiliwa kati na wadau husika.
Hii bahari kwa sababu ndio kitega uchumi ya Naivasha irudishwe kwa serikali kuu, kwa sababu serikali ya kaunti imeshindwa.
Hapo ndipo nyavu zinapotea. Huwezi afford ku lose nyavu, alafu pia ulose net, ulose samaki.
Penye imefika, si kama wavuvi wa chini tunaweza sema wameshindwa. Wakishindwa waondoke, turudi county, turudi national government kama inaweza tuangalia na isaidie kila mtu apate riziki yake ya kila siku.
Hiyo ndio malilio yetu, hii poaching iishe, na si eti iwezi isha. Hakuna kitu serikali iwezi fanya.
Kwa sasa kamishna wa kaunti hiyo Mutua Kisilu amesema maafisa wa usalama wamepelekwa sehemu hiyo kurejesha ustaarabu. Nixon Kisaka, K24 Wikendi.